Mambo vipi mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena kwenye chaneli yako hii kuendelea kujifunza masuala ya teknolojia, applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit na maelekezo ya simu zetu kuifahamu vizuri zaidi. Bwana, leo nataka nikuelekeze hii feature mpya au unaweza kusema technology mpya ambayo ipo katika application inayokuwezesha kumwishi mtu fulani happy birthday kwa kutumia maandishi ambayo yanatembea katika simu yako. Watu wengine huwa wanatumia kama vile kutease kitu fulani hivi, wanaweza wakaonyesha hivi kwa watu, watu wakaona okay, anamaanisha kitu fulani. Maandishi yanakuwa yanapita, yanaweza yakawa yanatoka kulia kwenda kushoto au yanatoka kushoto kwenda kulia, au unaweza kushangilia kitu kwa hayo maandishi kuonesha kwa mtindo huo. Unaweza ukachange aina tofauti tofauti ya maandishi. Sasa unawezaje kuitengeneza hii kama wewe pia unataka simu yako iwe inafanya hivyo? Kama nilivyokuambia, hii ni application ambayo inapatikana Play Store. Unaweza ukaipata pia kupitia aina zozote zile za version. Kama unatumia Android unaweza ukaipata, kama unatumia iOS pia hii application unaweza ukaipata. Kama unatumia Android, ingia katika Play Store ya simu yako. Baada ya kuingia Play Store, nenda sehemu ya search, search LED scroller, LED banner, alafu search. Katika hizo application ambazo zitatokea hapo, utaona kuna application zinazofanana nyingi tu. Zipo nyingine ambazo ukizichukua basi utakuwa unapata ads nyingi, matangazo. Pia unaweza pia ili kupata feature ambayo itakuruhusu wewe kupata mambo mengi katika hiyo application utahitajika uilipie. So sisi tutaenda katika application ambayo itakuruhusu kutengeneza hivi pasipokuwa na gharama yoyote ile. Kwa hiyo utabonyeza hii hapa ya kwanza ambayo ni LED scroller, LED banner. Unaweza ukaireview pia ukaona jinsi gani hii app inafanya kazi, na utaenda sehemu ya kuinstall katika simu yako, bonyeza. Baada ya hii app kuingia katika simu, huo ndio muonekano wake. Utaibonyeza ili kuingia sasa kwenda kuseti na kuona jinsi gani unaweza ukatengeneza na wewe maandishi ambayo unayataka na yaka display na yakawa yanatembea katika hiyo screen ya simu yako. Utaingia katika hiyo application, utaweza kuona sehemu ambayo inakuruhusu sasa kuseti au kutengeneza hayo maandishi yako. Kwanza kabla kwenda kwenye maandishi, unaweza kuona hayo ndio maandishi ambayo yapo hapo kama example. Kwa hiyo unaweza ukashuka chini ukaona jinsi gani unaweza ukatengeneza. Kuna rangi, kuna size ya maandishi, kuna size ya ukubwa wa hiyo display ya hayo maandishi yanavyotembea, kuna speed. Unaweza ukachagua speed ambayo unaitaka wewe maandishi hayo yawe yanatembea kwa kasi gani. Kuna font pia, unaweza ukachagua aina ya maandishi ambayo unayataka yawe yanatembea hapo. Kwa mimi naweza nikachagua maandishi hayo hapo. Pia kuna vitu tofauti tofauti ambavyo utaviseti hapa, na baadaye baada ya kumaliza sasa twende kwenye kuandika sasa neno gani ambalo unataka leo linatokea hapo. Mfano mimi naandika kuhusiana na channel yangu hapa, nitaandika Big Talent TZ YouTube channel. Ngoja nitafute na ki-emoji hapa. Unaweza kuweka ki-emoji au unaweza ukaacha hivyo hivyo ikawa ina display bila ki-emoji. Baada ya hapo utaenda sehemu ya start. Ukibonyeza sehemu ya start utaweza kuona hayo maandishi yakitokea yakitembea kwa muonekano ule ambao wewe mwenyewe umeutengeneza. So unaweza ukawa unamuishi mtu ukatengeneza maandishi yako afu kisha ukamuonesha hivi, au kama unataka kurepresent kitu kama ni goli umeshinda au kuna kitu chochote ambacho unataka kukipresent kwa mtu, unaweza kukionyesha hivi kikawa kina display, mtu akawa ana enjoy kwa kuona aina hiyo mpya ya style. Unaweza ukabadilisha hii style kwa kadri ambavyo unataka wewe, huo muonekano, maybe labda maandishi, rangi ya maandishi au background kwa wakati mwingine huwa ina change. So unaweza ukabadilisha kwa vile ambavyo unataka wewe. Naam, nadhani nitakuwa nimekufundisha na umeelewa. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kukutana na kitu kama hiki, unaweza ukajaribu nawe pia ukadownload. Naitwa Salumu, unaweza ukaniita Salu the Genius, unaweza ukaniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi. Usiache kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea kwenye chaneli hii. Tukutane tena hapo baadaye. Nikuage tu kwa sasa.